Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Leo ni bahati kubwa sana, naweza kusema hivyo, nakutana na DJ Sweet Lady. Mambo yako DJ Sweet Lady,
Mambo yangu salama.
uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Yes, unaweza ukavaa hiyo ili upate vibe hivi.
Okay.
Unakuwa unaota nini usiku ukilala?
Na
Unaota nini usiku ukilala? Nani tena anaanza kukupigia pigia huyo? Mwambie atulie kwanza huyo.
takuwa ashaanza kuniona.
Yes. Unakuwa unaota nini ukilala? Usiku, ile ndoto za usiku zile.
Mara nyingi huwa naota mafanikio. Naota kuwa na maisha mazuri. Yes.
DJ Sweet Lady. Hiyo ndoto ya mafanikio unaanzaje?
Yes.
Unajiona upo kwenye ofisi fulani hivi ama inakuwaje?
Yani najiona kwamba kuna siku na mimi nitakuja kuitwa boss. Yes.
Mimi nataka ile ndoto usiku. Hiyo ni ndoto ya mafikirio, hapo ni kufikiria kwamba ipo siku unavokaa.
Ndio.
Ukilala usiku watu wote wamefukuzwa na nyoka nini? Wewe unaota nini usiku ile, yani ukilala usingizini?
No, sasa si ndio hivyo mimi naota
Mimi nazungumzia ndoto za usingizini, achana na ndoto hizi za mipango, sijui planning nini. Hizi ukilala usiku watu wamechoka, watu wame nini, wewe unaota nini sana sana?
kwanza
Umefukuzwa na polisi hivi ama nini?
hapana, hapana. Mimi ninaamini kwamba usingizi ni nusu ya kifo, eh? Yes, yani ukilala.
Kwa hiyo unaota uko wapi? Uko peponi, uko kwenye moto, huyo nusu yako ya kipo.
So yani mpaka niwe naota ujue, yani mpaka naijua ndoto yangu ambayo ninaota. Mara nyingi huwa nazijua ndoto ninazoota za mafanikio tu. Chache sana zile ambazo naota nafukuzwa, nakimbizwa sana. Yes.
Chache lakini zinatokea sometime.
Ni chache sana zinatokea,
Okay, sawa sawa. Tuweza kusema bila shaka umezoea sehemu zenye kelele, zenye vibe.
Yes.
Inakupa shida ukikaa sehemu yenye utulivu kabisa ambapo hakuna muziki, hakuna nini?
Hapana, hainipi shida. Hainipi shida ila kwa sababu nimeshazoea kukaa kwenye makelele sana. Kwa hiyo ninapokaa sehemu ambayo ina utulivu, ninakuwa na relax. Ndo mara nyingi napata sana usingizi, nalala sana, nafikiria sana maisha mazuri. Na yani sehemu ambayo yenye utulivu na kuna muda wake nikiipata huwa na enjoy pia.
Maisha hayo ambayo unafikiria mazuri, ndoto nzuri nini, lini utafanikisha mambo hayo?
Sasa hilo ni jambo la kumwomba Mungu inshallah. Yes, panapo majaliwa.
Hakuna siku. Sio kama unaweka mipango bwana mpaka mwaka 2030 nakuwa nipo na kitu fulani, na mambo fulani.
Unaweza we mwenyewe ukaweka mipango, lakini kama Mwenyezi Mungu hajaamua kuwa pale, huwezi kuwa.
Oh, kwa hiyo ficho la Mwenyezi Mungu, wewe vipi? Unaweka mipango ama unaliacha tu liliwalo na liwe?
No, mimi mipango naiweka sana. Yeah, naeka sana mipango ya maisha yangu. Hiyo lazima iwepo.
Sawa sawa. Na umaarufu wako ulianza sana kwenye shughuli zile za chama cha CCM, kwa unapiga kule.
Yes.
Nani alikupa dili hilo? Na wewe ni mwanachama wa CCM ama ni nini?
Mimi ni mwanachama wa CCM.
Kadi yako namba ngapi?
Kadi yangu namba ngapi?
Au huna kadi? Bado hujachukua kadi? Tuendelee. Tukitoka hapo na wanachama wako hewa, alafu nani alikupa dili la kupiga shughuli za CCM?
Mimi ni mwanachama wa CCM kindakindaki. Alafu aliyenipa
Wewe ni shabiki wa CCM, si mwanachama. Hauna chama, hauna kadi, si mwanachama. Unanipiga hivi, tupo live hapo, unanipiga hivi mimi.
kadi yangu, yani mimi kadi ninayo.
Umesahau namba.
Yes, ndio maana nakaa na shangaa shangaa. Ila kadi ninayo.
Safi sana. Sawa.
Nakwambia kweli, kadi ninayo, ila sasa najikuta umeniuliza kadi yako namba ngapi, alafu nimesahau.
Sawa. Sawa. Nani alikupa hizo shughuli hizo kufanya kwenye majukwaa CCM sasa DJ Sweet Lady?
Yes, shughuli za kufanya kwenye majukwaa ya CCM, nimepewa hii huo mchongo kwa sababu nimeonyesha kitu ambacho ninacho. Yes, baada ya kutengeneza clip, kuziposti kwenye mitandao Yes, nilianza tu kwa kutengeneza clip, viongozi wakaniona, wakakubali kwamba huyu kijana ana kitu, na ndio maana nikapata opportunity ya kuzunguka na Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo wewe ulianza tu mwenyewe kwa kutengeneza clip. Na hiyo wakati unatengeneza ulisema natengeneza kwa ajili ya kutarget kitu fulani au ulikuwa unafanya tu for fun basi wenyewe?
Hapana, sikutengeneza kwa ajili ya target. Mi niliangalia tu kwamba Okay, hiki kipindi ni kipindi cha campaign. Nilikuwa nachezea sana nyimbo tofauti tofauti za wasanii. Lakini nikasema kwa nini nisiende na kitu ambacho kipo na kitu ambacho kipo mbele.
Na upepo kisiasa.
Kwa hiyo nikasema nyimbo za chama zinachezeka sana, watu wanazipenda sana. Lakini sikuwahi kuona DJ akizichezea nyimbo za chama. Mwingine anashindwa kwenda kutembea na zile keys za nyimbo. Kwa hiyo nikasema kwa nini mimi nisiweze? Kwa nini nisifanye kuwaonyesha watu hata nyimbo za chama zina uwezo? Yaani uwezekano wa kuzichezea upo. Kwa hiyo nikachezea na watu wakakubali, wakaelewa. Kwa hiyo ili kuendelea kuwaburudisha watu na mimi nikawa naendelea kuzipiga kila siku. Yeah.
Kwa hapo ndo shughuli ilipoanzia.
Na ndio nikakubalika.
Kwa hiyo kwa sasa hivi shughuli nyingi za CCM wanakukumbuka wewe, ndo kama DJ wao.
Yes, mara nyingi sana huwa wananikumbuka. Yeah.
Safi sana. Kuna nini kwenye udj huko? Mbona watoto wa kike sasa hivi wamevamia fani hiyo kwa fujo sana? Wanawake wengi sasa hivi watoto wa kike wamekuwa ni ma DJ. Kwa nini?
Sidhani labda kila mtu na nani yake na maono yake. Sio kila mtu anayekuja kwenye DJ anafuata kuwa DJ. Kuna wengine yani kuna wengine wanafanya biashara hiyo kwa wasichana. Kuna mwingine anatafuta namna ya kuweza kufahamika ili mambo yake mengine yaende. Kuna mwingine yupo kwa ajili ya fani ya DJ, yani yeye kaamua mimi ni DJ. Yes, kwa hiyo kila mtu anaingia kwenye kitu kwa sababu zake.
Wewe kwenye sababu hizo tatu uko wapi hapo?
Mimi nimeingia kwenye fani ya DJ. Kwanza niliingia kwa
Hiyo sababu ya nne ambapo hukuiorodhesha hiyo.
no. Cha kwanza niliingia kwenye fani ya DJ kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kuwa mtangazaji.
Aha, ulikuwa unapenda kuwa mtangazaji.
Yes. Yes. Kwa hiyo nilipomaliza elimu ya kidato cha 4 sikufanikiwa kwenda chuo sababu ya kifedha. Kwa hiyo matokeo yalikuwa mazuri.
Lakini matokeo yalikuwa mazuri.
Kwa hiyo sasa nikasema ili nifike pale ambapo ninapataka mimi nifanyaje? Nikatafuta kwa kipi ambacho kinaweza kikakupitisha ukapata fedha, nikaweza kuendelea kwa haraka zaidi ni nini? Kwa haraka haraka nikaona ni DJ. Lakini sikuwaga na ndoto za mimi kuwa DJ. Kwa hiyo ili niwe mtangazaji nifanyaje nipite kwenye DJ? Nikaona kabisa maono yangu, nikaona kabisa nikipita kwenye DJ mimi itaniwia rahisi sana. Yes, huko baadaye kuwa mtangazaji.
Na unaona baadaye utakuwa mtangazaji ama tayari umeshakuwa mtangazaji? Au ndoto ya utangazaji umeona tena haina haja tena?
No, yani mimi kwenye utangazaji lazima nitakuwepo. Yani nitakuwepo tu kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nakipambania. Ila kwa sasa hebu waniache kwanza kwenye DJ kidogo.
Umesoma kwa miaka gani, kwa muda gani Peramiho DJ? Nafikiri ndio chuo chenu iko eh?
Hapana, Peramiho DJ sio chuo.
Ni nini hiyo?
Peramiho DJ ni kampuni inayohusika na masuala ya mziki, yes, na kuplan events. Yeah. Kwa hiyo mimi nimejifunza tu mtaani. Yaani nimetafuta DJ ambaye anajua.
So kama wao ndo wanatoa mafunzo hayo, bali wao wanatoa huduma za mziki na uchereshaji, si ndio?
Hapana watu. Yes. Yeah, yes.
Aha, okay. Basi tukajua basi umejifunza hapo.
Hapana, Peramiho DJ nilijiunga 2017 nafikiri. Kama DJ tu mule.
Nani alikufundisha DJ?
Alinifundisha RDJ Devi Ntani. Sasa hivi anapiga Zanzibar.
Yeye alikuwa wapi kipindi hicho? Mlikuwa wapi?
Alikuwa anapiga Da Hall Lego pale. Yes, kwa hiyo maeneo ya Sinza, Ubongo Bongo pale.
Maeneo ya Sinza huko, Bungo Bungo ile.
Na mimi wakati huo nakaa Manzese nyumbani. Kwa hiyo nilivyotafuta mtu wa kunisaidia kuweza kutambua DJ, nikaunganishwa naye huyo DJ Devi. Kwa hiyo nikaanza mafunzo hapo. Baada ya kujua sasa nikabidi niwe nikaachiwa sasa. Sasa hangaika mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza kuhangaika kwenye maklab tofauti tofauti, kwenye mabaa tofauti tofauti kutafuta uzoefu. Mwisho wa siku nikawa sasa tayari nishakuwa vizuri naweza kuajiriwa. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi kwenye maklab. Nikafanya kazi kwenye klabu moja ya Kimara, nikaja nikaacha pale, nikafanya kazi kwenye baa ya kwa Azizi Ali, nikaacha hapo ndio nikajiunga na Peramiho DJ.
Kwa nini umeacha sana sehemu nyingine?
Mimi napenda DJ, lakini nilikuwa sipendi DJ wa kupiga klabu na kupiga kwenye mabaa. Lakini ilinilazimu kwa sababu ndio naanza, alafu siwezi kumwaminisha mtu wa juu moja kwa moja kwamba mimi naweza pasipo yeye kuniona. Yes. Kwa hiyo nifanyaje? Nianze kupiga kwenye mabaa hayo hayo ambayo haikuwa ndoto yangu, na kwenye maklabu, ili kusudi nipate connection za watu.
Kuna shida gani kwenye baa na club kupiga as DJ mpaka ukaogopa huko?
Yes, kwenye baa na klabu kwa wanawake ni shida kidogo kama hauna usimamizi mzuri. Yes. Lakini kama unajua mimi naona ni shida kwa sababu
Usimamizi vipi? Upewi fedha yako vizuri au kuna shida gani?
no, yani unaweza ukawa unapewa fedha vizuri, lakini ile ustaarabu, yani unakuwa hamna yani yes, mtu akishalewa hey, kakushika sehemu.
Aha, kuna ustaarabu. Watu wakishalewa wanakuambia DJ weka hiyo. Unashangaa katika kuweka hiyo kakushika sehemu.
Yani hivyo ndo vitu ambavyo mimi kwa binafsi yangu nilikuwa sipendezi nayo.
Na wamesha kushika sana mpaka ukawa unakasirika kwa kifupi.
Yes. Yes. Na da, sijui nielezeaje, lakini kwa watoto wa kike kweli kwa maklabu, mabaa tunakuwa tuna changamoto sana sana sana.
Inakuwa changamoto sana.
Kwa hiyo inatakiwa kwa mtoto wa kike kuwekewa namna ya heshima yake kama mtoto wa kike. Bwana akishasimama huyu pale, huruhusiwi mteja kufika fika tu pale, yani kwa sababu DJ msichana umefika pale, umemwambia hivi, umemshika hapa, umemshika hapa, kwa sababu kila mtu ana heshima yake. Kwa hiyo kwenye maklabu na mabaa heshima kidogo kunakuwa hamna.
Kuna changamoto hiyo.
Yes.
Na nafikiri hiyo inaweza kuwa ni changamoto kwa ujumla kwa DJ wengi wa kike, ama kuna jambo jingine tofauti na hiyo?
Yes. Mimi wengi sana changamoto hiyo ipo. Yes. Kwa hiyo sio niombe ombi kwa watu wenye maklabu na watu wenye mabaa, usimamizi mzuri sehemu ya DJ, haswa haswa akiwa DJ wa kike. Yes. So mimi naweza niseme nilishawahi kufanya kazi sehemu pakawa hakuna usimamizi mzuri wa hiyo sehemu. Palikuwa na birthday mbili. Watu wa birthday ya kwanza wakafanya birthday wakamaliza, wakaingia birthday ya pili wakafanya birthday wakamaliza, lakini wale wa kwanza wakawa hawajatoka. Kwa hiyo wakawa wameungana wote kwa pamoja kusherehekea birthday zote mbili, wakawa na dance. Baada ya hapo kwenye grupu moja mwenzao akawa ameibiwa simu. Kwa hiyo katika harakati za kuanza kuchunguza chunguza wakatambua grupu la pili ndo limeiba ile simu. Kwa hiyo palitokea fujo moja kubwa sana ambayo mimi kama DJ niliposimama pale palikuwa na kidogo na ustaarabu, kwa sababu mtu wa kawaida kunifikia ni mtihani kidogo. Lakini sasa hiyo ni changamoto nyingine ambayo nakuelezea ya klabu kama mtoto wa kike. Nimesimama napiga, laptop inaniangalia. Unajua laptop ikikupiga mbele, mwanga ukikupiga mbele, klabu wakiwa wanacheza kule labda mpaka uchungulie ndo unakuwa unaona watu wanacheza. Sasa mimi tayari nilisha base na kupiga ngoma. Sasa wakati naendelea kupiga, kumbe huku chini kuna fujo. Fujo haswa mpaka watu wanarushiana chupa nini, yani wengine wako nje, wengine yani mlango unafunguliwa inatupwa chupa, mlango unafungwa. Mimi sijui, naendelea kupiga mziki. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuja kunishtua kwamba kuna ugomvi ni chupa ambayo ilipigwa ikaja ikapiga pembeni ya laptop, kulikuwa kuna chuma. Sasa assume kwamba ile chupa isingepigwa kwenye chuma ingenipata kwenye uso.
Kwenye uso.
Sweet Lady leo ungekuja hapa jicho moja. Jicho moja kama yes.
Ingekuwa ni shida. Lakini sasa macho yako fresh, mbona unaona kama umevaa miwani?
Kwa hiyo
Unaona aibu ama ni nini? Ndani ni jua humu.
hapana, yani naweza kusema miwani ndo brand yangu. Mimi naweza nikatembea bila miwani na usinijue kwamba yule Sweet Lady. Tukapishana kabisa.
Lakini ukipiga hiyo mtu ndo anajua.
Nikipiga miwani nitakapopita mtu anajua kabisa Sweet Lady yule, lakini nikimpita bila miwani hawezi kunifahamu.
Nani alikupa jina la Sweet Lady?
Sweet Lady nilipewa jina na tulikuwa tuna group la African DJs ambayo palikuwa na ma DJ wengi sana, lakini yes.
Wa Afrika.
Lakini wa kike katika hilo group nilikuwa mimi tu. Wakati huo nilikuwa naitwa jina langu halisi Mwanaidi.
Jina lako ni nani? Wewe Mwanaidi nani?
Mimi naitwa Mwanaidi Msuya.
Ya, jina fulani hivi Vera Uswahili.
Kwa hiyo yes, Msuya.
Mwanaidi Msuya.
Kwa hiyo ili nikae ki DJ wakawa wananiita DJ Mwidi.
Mwidi.
Ehe. Lakini sasa bado
Mwidi nayo kama na sound ndivyo sivyo. Mwidi.
lika halijakaa kiswag.
Kwa hiyo nikaomba, jamani, hebu naombeni mtafutie jina na mimi niwe has DJ sasa jamani.
Nitafutie DJ, yeah.
Kwa sababu mwingine aniite DJ Mwina, DJ Mwanaidi. Ah, jamani.
Mwidi hivi, inaweza kuita kidimbwi kwa shida hapo.
Mbona limekaa kimtani sana. Basi ndo yakatafutwa baadhi ya majina yakapostiwa pale, nichague moja.
Kapigwa DJ Sweet Lady.
Nikalichagua DJ Sweet Lady, lakini wote wakalibariki. Kwa hiyo likapita.
Safi sawa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Yes.
Umesema kipindi hiko ulikuwa unakaa Manzese.
Yeah.
Sasa hivi unakaa wapi? Ulikuwa unakaa nyumbani Manzese.
Yeah, sasa hivi nakaa Chang'ombe.
Upo kwako sasa hivi.
Sasa hivi nipo kwangu. Yes.
Sawa sawa. Umeshasikia baba au mama hivi akijisifu kwa wazazi wenzake, nina mwanangu ambaye ni DJ.
Babangu anatamba sana.
Umemuona yule?
Babangu anatamba sana. Yaani sana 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 sana.
Amefaidika na kazi yako baba?
Yes, nashukuru Mungu. Sio sana lakini kidogo.
Sawa sawa.
Yeah, afadhali.
Wewe unapenda muziki wa aina gani?
Oh, mimi kama DJ miziki yote, lakini sana sana napenda rumba.
Na kwenye kazi yako mnapiga muziki huo wa rumba na dansi?
Yeah, mi kwenye kazi yangu ndo mziki ambao naupiga sana.
Maana wanalalamika, wanasema DJ wanapotezea muziki huo. Huo taarabu zote zimetozewa, zinapigwa bongo flavor tu ama piano nini.
Oh.
Muziki ile mmeacha nyinyi. Na nyinyi ni wadau ambao mnaambiwa mmepoteza muziki ule ma DJ.
Inawezekana, lakini kwa upande wangu rumba ni muziki ambayo ninaipiga sana kwa sababu mimi kwenye session yangu mara nyingi huwa najumuika na watu ambao kidogo umri umeenda. Yes, kwenye maharusi nakutana nao. Maharusi kuna wazazi, kwa hiyo rumba lazima nipige kuwakumbusha na wao kidogo niwe miongoni mwao. Lakini hata kwenye event za serikali mara nyingi sana, ili watu, kwa sababu pale huwezi kupiga, kuna nyimbo nyingine za kibongo bongo, kuna matamshi fulani hivi huwezi ukapiga mheshimiwa amekaa pale.
Kwa ndivyo sivyo.
Yes, kwa hiyo ili kwenda nao sawa napiga rumba. Kwa hiyo miziki ya rumba ni miziki ambayo huwa naitumiaga sana.
Watu wanapenda muziki gani sasa na audience ukicheki hivi? Sasa nikipiga hii nitanyanyua watu hapa.
Mixing, yani ukifanya mixing ya nyimbo tofauti tofauti, unapogusa radha hii, radha hii, radha hii, yani ukiwataka kuwajaji watu sasa hivi watu wanapenda mziki wa aina gani, utafeli. Kwa sababu inatakiwa uguse kila engo kwenye umma wa watu. Kila mtu ana namna yake. Kwa mfano mimi napenda rumba. Hata ukiniweka kwenye dance, ukinipigia rumba na mimi nitafurahi kwa sababu si kitu ninachokipenda. Kwa hiyo huwezi kujua kwenye mkusanyiko wa watu nani anapenda kipi, nani anapenda kipi. Kwa hiyo wewe ni kufanya mixing ambayo unajua kabisa hii ni nikichanganya, nikitoka hapa nikiingia hapa, nikitoka hapa nikiingia hapa, hii hadhara itaridhika.
Kwa hiyo sasa hivi unapiga katika shughuli hizo za kiserikali na chama na kwenye maharusi na vitu vingine, si ndio?
Yes.
Lakini klabu upigi wala nini.
Club napiga, lakini napiga kwa yes, napiga mwanzo nilikuwa sipendi kupiga club kwa sababu nilikuwa sina usimamizi.
Umerudi tena klabu?
Yes. Kwa hiyo sasa hivi ninaamini utakayeniita Sweet Lady na kuhitaji uje kupiga club, siwezi kufikiwa kirahisi na mtu ambaye labda tuseme kashakunywa pombe, yani tayari kasha amewaka, hawezi kunifikia kirahisi.
Amewaka.
Kwa hiyo nakuja klabu kwa event kwamba wewe njoo upige masaa yako kadhaa, then
Kuna wanafunzi wanakufuata wafundishe ambao wa kike pia wapo?
wengi sana wa kike, yes. Lakini sasa nashindwa kufanya hivyo sababu ya ratiba yangu, yani tuseme nimetingwa sana. Nimetingwa sana, alafu sana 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 sana.
Uko busy sasa hivi.
Kwa hiyo nashindwa kuwachukua vijana kuwafanyia nani. Alafu kuhusu nina mashine moja, nimejitahidi nimenunua mashine moja. Kwa hiyo naweza nikaanzisha sema labda waje hata nyumbani kwangu tuwe tunafanya mazoezi hivyo hivyo kwa watoto wa kike, lakini najifikiria kwamba kazi zangu muda mwingine hazieleweki. Naweza leo nikapigiwa simu labda kesho asubuhi saa 12 unahitajika sehemu fulani. Alafu kuna watu umewaambia kila siku kesho wanakuwepo. Wanabaki na mashine gani?
Na hapo unapokaa mazingira yanakuwaje? Ukisema hapo nyumbani unapokaa ukifanya mazoezi ukipiga tu ngeo unasema kelele hivi ama uko sehemu tulivu hivi?
Yes. No, kuna sometimes kunakuwa na kelele kama usiku nakuwa nashindwa kufanya mazoezi kwa sababu ya watu wanakuwa wamelala.
Lakini sio kwamba nashindwa kufanya mazoezi kabisa. Ninafanya lakini kwa sauti ya chini sana. Ila DJ kama DJ kwa
Kwa kazi yako.
upande wangu napenda sana kufanya mazoezi nikiwa napiga kelele. Yes. Kwa hiyo nikiambiwa sasa huku watu hatulali, ile kupunguza ile
Mzuko unakuwa unakata ile.
mzuko unakuwa unakaza. Kwa hiyo changamoto ya sauti inakuwepo.
Safi sana.
Yes.
Safi sana. Mnapeana support nini? Niliona ulimpost DJ Senorita.
Yes. Yes.
Ituzo alishinda yeye ama ndio ipo kwenye kinyang'anyiro?
Bado ipo kwenye kinyang'anyiro. Nafikiri ndo ameelekea kitu kama hicho.
Sawa sawa. Kwa hiyo mnapiga story nini?
Yeah. Na Senorita? Yeah, napiga story na ma DJ wote wa kike. Wote wote.
Nyinyi hamna mabifu bifu nyinyi. Kinyongo hivi mwenzako labda akafanikiwa sana nini, kama tunavyosikia kwenye music saa nyingine. Kuvimbiana hivi hamna?
Kwa upande wangu aisee, hakuna ambaye amewahi kunivimbia. Yes. Sijajua labda kwa wengine, lakini mimi nikikutana na Senorita naongea as DJ. Nikikutana na Mami naongea. Nikikutana na Baby Flavour, yani hivyo.
Nani mkali sana katika wote hapa unavyofikiri?
Kwa ukali hapo unanipeleka mbali, lakini
Lakini si umchague bana, yule yule anatukalisha yule. Au wewe ndo unawakalisha wenzako?
hapana. No, hapana.
Wewe uwakalishi, una uwezo, hujafikia level zao.
Nashindwa kukujibu kwa sababu no, hakuna cha kumkalisha mtu, ila kila mmoja ana radha yake.
Nani ambaye anawakalisha?
Ukimsikiliza DJ Sweet Lady ana radha yake, ukimsikiliza yani kila mmoja ana kitu.
Safi sana.
Yes.
Tunaye hapa DJ Sweet Lady Mwanaidi, DJ Mwidi.
Ndio.
Leo ndo tumejua alikoswa koso la chupa ikawa ni balaa kabisa.
Yes, kweli.
Instagram yako unamposti sana katibu wa wizara ile ya utamaduni, michezo, sijui nini nini nini.
Yes.
Kwa nini yeye ndo anakuwepo sana kuliko viongozi wengine? Umeshalifahamu hilo na unafahamu kusudi ama ni nini? Ina maana wengine wote hawana habari zaidi. Hata ikiangalia waziri si sana, kama unaposti watu michezo si sana, yeye yupo sana. Kwa nini katibu mkuu wa wizara ndo yupo sana, Dr.
Kwa nini?
Abbas unamposti sana? Yeye ndo alikupa mchongo wa kuingia kwenye misha hizo za serikali ama ni nini? Kwa nini yeye sana sana?
Hapana. Okay, naomba nilijibu.
Yes. Ni ndugu yako.
Hapana, ninamposti katibu mkuu sababu labda kuna vitu ambavyo na mimi nahusika labda kidogo, kwa sababu kwa mfano niliposti ya Bagamoyo Festival ambayo na mimi nilikuwa ni DJ ndani yake. Nilichaguliwa kama DJ.
Kwa hiyo mara nyingi anaendana na shughuli zako.
Kwa hiyo yes, anaendana na shughuli. Kwa mfano shughuli ambayo anaenda kuizungumzia labda kutakuwa na tamasha fulani fulani, labda na mimi nilishaitwa kuwa DJ kule. Kwa hiyo lazima ni posti. Na simposti kwa sababu anazungumza kitu ambacho nipo, hata akizungumza kitu ambacho sitakuwepo. Lakini sijui nikwambiaje kwamba yani imeshakuwa ni sehemu ya sanaa, sehemu ya utamaduni ambayo na mimi nipo ndani yake, yani ndio vitu ambavyo ninashughulika navyo.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Endapo mtu wa ama chama kingine kikikwambia uje kupiga kwenye shughuli zao, utaenda?
Swali naulizwa sana.
Inategemea na mtu.
Kweli? Oh. Firstly, sina nyimbo za chama kingine tofauti na CCM. Ndio playlist yangu imejaa hapo.
Utapewa tu mama.
Kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Utapewa tu.
Kwa hivyo
Itakuwa ngumu.
yani inakuwa ngumu kusapoti chama kingine tofauti na chama changu. Yes.
Okay. Sawa sawa. Wasanii wanakutafuta ucheze kazi zao kwenye matukio yako au
Yeah, sana. Wasanii wananitafuta, yes. Yeah, kucheza nyimbo. Yes.
Na mara nyingi unafanya hivyo?
Yeah, kwa sababu hiyo ni support ujue. Yes. Kwa hiyo hata mimi nikiwa na kitu changu naweza nikamtumia mtu fulani kunisupport. Kwa hiyo ni namna ambavyo tunasapotiana kati ya DJ na msanii.
Okay, sawa sawa. Okay, sometimes ina mapigo fulani hivi eh? Kwa mikutano ama nini ama ndo mavazi yako ukiwa kwenye kazi yako DJ?
Yes, mimi ni DJ ambaye naweza nikavaa mavazi ambayo ukiniangalia barabarani nikitoka naweza Huyu anaenda ofisi gani huyu? Kumbe maskini Mungu anaenda kuchezea mashine, kuminyaminya vidude. Kwa hiyo ndivyo nilivyojibrand kwa muonekano huo.
Sawa sawa. Na saa nyingine unavaa zile nguo za kirubani na unajiita sijui kapteni sijui nini.
Yes. Captain.
Wewe ndio kapteni wa DJ sijui unajiita hivyo.
Yes, mimi ndio captain. Yaani nikiyumba tu gurudumu limeanguka.
Na ni brand yako ya nguo haina mavazi ile.
Yes, ile ni brand ya Peramio, lakini sasa wengi sana, yes, Peramio ndo anavovaa vile.
Ah, Peramio.
Lakini wengi sasa wametambua kupitia DJ Sweet Lady. Yes.
Na pia unapiga kwenye radio nafikiri, eh?
Yeah, napiga Magic FM.
Aha.
Na soon mtaniona Channel 10 Plus.
Aha, okay, unafanya fanya mambo yako pale.
Channel 10. Yeah.
Sasa ratiba itakuwaje hii huku na huku?
Mikataba yangu yote hainibani. Yes. Kwa hiyo ni makubaliano ambayo nimekubaliana na Peramio na ni makubaliano ambayo nimekubaliana na Magic FM. Yeah.
Sawa sawa. Ah, kazi iendelee. Umempongeza hapa Rayvanny nafikiri baada ya performance yake ile kule
Yes, okay. Kwenye tuzo ya yes, yeah.
kwenye tuzo zile. Wanasema ndo Mwafrika kwa mara ya kwanza kabisa.
Wa kwanza ye kuperform.
Hiyo inaleta proud kwenye tasnia hiyo ya muziki.
Kabisa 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 kabisa, yes. Mbali na hivyo mi Rayvanny namkubali sana. Yes, Rayvanny namkubali sana na nafikiri ukipitia simu yangu nyimbo nyingi ambazo zipo kwenye simu sana ni Rayvanny.
Kwa hiyo kuna upendeleo fulani hivi kwa Rayvanny.
Ni Mtanzania ambaye anafanya vizuri na ametuwakilisha vyema, lakini pia ni msanii ambaye miongoni mwa wasanii ninao wakubali mno.
Ambao unaukubali.
Yes.
Sawa sawa. Ungetamani wengine zaidi wafike kwenye mambo kama haya.
Yes, ndo Tanzania inakuwa zaidi.
Imekuuma ile sauti yake ilivyovujishwa na Harmonize kwenye ile sakata lile lililoendelea lile.
Sasa
Ilikuuma ukasema, imekuwaje tena kumbe.
no, yani kuumia kama Mtanzania nitaumia kwamba kwa nini kaka zetu ambao wanatambulisha sanaa yetu iende mbele zaidi wanaingia kwenye migogoro, lakini siumii huyu akifanya, yani maumivu yapo kama Watanzania wenzangu alafu wanapishana. Mimi mtu akigombana na mtu fulani kiuhalisia tu, yani mimi mwenyewe nateseka mimi, yani nikisikia labda fulani na fulani hawapatani, mimi sipendezwi. Yes. Kwa sababu Rayvanny namkubali, Harmonize namkubali. Yes. Kwa hiyo kama kuna kuwa na migogoro ya kaka wawili ambao mimi hao wanaweza kunisupport na nikaonekana zaidi, afu kuna migogoro, na maana unaweza ukawa labda bro fulani amekufanyia kitu fulani, huyu akaona ona dogo, kumbe umeona eh? Kwa hiyo inakuwa haileti maana nzuri.
Ikawa ndivyo sivyo.
Yes.
Nyuma kiti chako hapo kuna kadi fulani hivi ukisimama. Simama kwenye kiti, wewe simama kwanza. Kuna kadi kwenye kiti hapo, hebu ichomoe. Unaweza kusoma fresh. Tulishia form 4 vizuri, sema hatukwenda kwa sababu ya fedha. Kaa basi hapa tuendelee na hiyo kadi huku tunaendelea bana DJ Sweet Lady. Imeandikwaje hiyo kadi?
Kadi inahusu nini kwanza?
Imeandikwaje? Au haijaandikwa na picha picha?
Na mimi haijaandikwa.
Isome hapa tuelekezane hapa.
Ikiwa na maana gani? Usije ukanichanganya, unajua tuko live.
No, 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 hatuchanganyani. Hatuchanganyani.
Tuko live bana.
Yes, najua ndio tuko live. Wewe soma tu. Isome tu.
Haya. Niisome yote.
Yes.
Will do you laugh? Alafu ikaja ikaandikwa solve award hug or global warming.
World hunger au global warming. Yani wewe utasaidia kipi katika hapa? Matatizo haya ya kidunia, mabadiliko ya tabia nchi ya hali ya joto, au utasaidia wale ambao wanatabika na njaa duniani kwa sasa?
Kusaidia wanaotabika na njaa.
Njaa au wao wanaotabika na mabadiliko ya tabia nchi hususan kwenye joto?
Kwenye mabadiliko ya tabia nchi, kwenye joto hapo Sababu hata mimi napigika vile vile. Kwa hiyo hebu tupambane nalo wote.
Tupambane la joto kwa. Kwa hiyo njaa tuache.
Yes. Lakini hapa kwenye njaa hapa
Ah, no. Hiyo ilikuwa ni option. Yaani uchague kusaidia.
option uchague.
Yeah. Wasaidie hapa kuna kwenye mambo ya joto au mambo ya njaa, utasaidia wapi?
Yes. Mimi nitasaidia njaa.
Njaa, eh? Safi, DJ Sweet Lady. Unasema unaitwa DJ Sweet Lady kwenye Instagram yako hivyo hivyo?
DJ underscore sweet lady.
DJ_Sweet Lady.
Yes.
Sawa, shukran sana. Sisi tunakutakia mafanikio mema katika shughuli zako.
Asante sana.
Ehe, ufike mbali zaidi hizo ndoto zako na maisha yako mazuri ambayo unafikiria mwenyewe baadaye.
Thank you. Yes.
Basi kila la heri.
Haya, shukran sana.
Sawa.
Asante.
Okay. Mpaka tuipate hiyo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.